Lengo la siku ya kifua kikuu duniani ni kuitumia siku hii ili tuweze kukumbushana, kuelimishana, lakini pia kuhamasishana kuhusu kupambana na janga hili la kifua kikuu. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao mmekuja kushiriki katika maadhimisho haya. Niwashukuru sana watu ambao mmehudhuria. Nimepita katika mabanda, nimeona kazi kubwa na nzuri ambazo zinafanywa na wadau wetu pamoja na serikali katika kupambana na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kifua kikuu ndio unaongoza kwa kusababisha vifo vingi nchini pamoja na duniani kote. Habari isiyopendeza, Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zenye wagonjwa wengi wa kifua kikuu. Hali ya kifua kikuu nchini Tanzania ikoje? Takwimu zetu za Wizara ya Afya za mwaka 2021 zinasema kwamba Tanzania tunakadiriwa kuwa na wagonjwa wa kifua kikuu 133,000, sawa na wagonjwa 222 katika kila watu 100,000. Tukijihesabu Watanzania 100,000, Watanzania 222 wanakisiwa au kukadiriwa kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Dalili za ugonjwa wa kifua kikuu tumeelezwa na wataalam na watu wetu hawa wa sanaa. Kukohoa zaidi ya wiki 2, unatoa makohozi yaliyochanganyika na damu, homa za usiku ikiwemo kutokwa na jasho jingi usiku na kupungua uzito, kudhoofika afya. Naomba msiende kwa waganga wa kienyeji. Tunawashukuru wadau wetu wa maendeleo, Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kutokomeza Kifua Kikuu na Ukoma, MDH, CDC, AMREF, wametusaidia kuunganisha nguvu na waganga wa kienyeji. Tunazo program kanda ya Ziwa, sijajua kama Tanga tunayo, ipo. Tunawaambia pia waganga wa kienyeji, haya, wewe ni gwiji, mgonjwa amekuja kwako, anakohoa, ana dalili za kifua kikuu. Wiki ya kwanza hujamtibu, umeshindwa. Wiki ya pili umeshindwa, wiki ya tatu umeshindwa, mwambie nenda ukapime kifua kikuu pale hospitali na kifua kikuu kinatibika.
Kwa niaba ya kamati ya Bunge naomba niendelee kusema kwamba sisi kama kamati ya Bunge tutaendelea kuishauri serikali na kuhakikisha kwamba inapangwa bajeti ya kutosha ili kuweza kupambana na TB na kuitokomeza kabisa hapa nchini kwetu. Na tumeambiwa kabisa Tanzania bila TB, mbona hamuitikii Tanzania bila TB? Kwa hiyo mimi naamini kabisa na sisi tutaendelea kuishauri serikali ili wapange bajeti ya kutosha. Mwisho wa siku basi ni kweli Tanzania bila TB iwezekane.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Tanga tunaendelea na kampeni hii ya kuendelea kuhakikisha tunaendelea kuitokomeza kifua kikuu, na tushukuru katika kipindi hiki mkoa wetu wa Tanga una jumla ya vituo vya kutolea huduma 351, lakini katika vituo hivi tunatoa huduma kwa wagonjwa takribani 5033. Utaona takwimu ni kubwa, lakini ukubwa huu wa takwimu inawezekana sababu ya msingi ni jitihada kubwa ambazo zimefanywa na serikali ya mkoa na ngazi ya kitaifa, ikiwemo kuwepo kwa vifaa ambavyo vinaweza kufanya ugunduzi kwa hawa wagonjwa. Na kwa mkoa wetu kwa kipindi hiki cha karibuni tuna vifaa takribani 18 ambavyo tuko navyo vinaendelea kutoa huduma katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali tulivyo navyo kwenye mkoa wetu. Lakini sambamba na hiyo, katika kipindi cha karibuni kumefanyika ununuzi wa hadubini takribani 84 ambazo zote zinasaidia katika namna ya kufanya ugunduzi na kuendelea kuwapa matibabu hawa wenzetu ambao wamekumbwa na ugonjwa huu.